سر عند الله بينك أنت وبين الله.
Ndugu yetu ameona haki sasa za kusilimu kumfuata Mtume Muhammad. Ameiona haki sasa hivi anasema yeye hana haja tena, bora aje kumtumikia Mtume Muhammad. Sasa kwa kuwa huyu ameamua mwenyewe, atakaribishwa katika Uislamu na Sheikh Hudhud ambaye itakuwa ni historia kwake Sheikh Hudhud katika mji huu wa Mbawa kumkaribisha ndugu yake katika imani. Karibu Sheikh Hudhud, utamfuatisha Sheikh Hudhud atakaposema hapo atakapoanza kwa kukaribisha katika Uislamu.
Inshallah, katika mambo ambayo hayatakiwi kucheleweshwa mojawapo ni hili. Kuna mimi sitotumia maneno mengi ndugu yangu, kwanza utanifuatiliza haya ambayo nayasema, kila nitakalotamka na wewe utatamka. Sema bismillahi rahman rahim, ashhadu an la ilaha illa Allah illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Bismillahi Rahman Rahim. Ashhadu anna ilaha illallah illa wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Nakiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi
Nakiri kwa moyo na baini kwa ulimi ya kwamba hapana nuna, hapana Mungu
ya kwamba hapana Mola, hapana Mungu wa kuabudiwa kwa haki, wa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja.
wa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja,
Na ninakiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi
na nakiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi ya kwamba Muhammad
ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu
ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Isa au Yesu
na Isa au Yesu ni mtume wa Mungu, sio Mungu wala sio mwana wa Mungu, wala sio mwana wa Mungu.
ni mtume wa Mungu, sio Mungu, sio wa Mungu, sio mwana wa Mungu.
Takbir!
Wamtunze shekhe, wamtunze, wamtunze.
Takbir! Takbir! Huyu ndugu yetu tayari kesha kuwa Muislamu. Sasa subiri kidogo, wakati ninataja jina lake, andaa zawadi ya kumtunza kabisa, ili nikikuruhusu unakuja, iandae kabisa, sio jina tu nauliza. Ulikuwa unaitwa nani kabla?
Anaitwa Omega.
Omega. Wa mwanzo, au sio? Sasa katika Uislamu kuna majina mengi sana mazuri mazuri, wewe unatamani kuitwa nani? Huyu anaitwa Idi, huyu anaitwa Adnan, huyu anaitwa Muhammad, huyu anaitwa Musa, mimi naitwa Mustafa, yule anaitwa Isa, kuna yule anaitwa Fakihi.
Fakii
Kwa kuna majina mengi mazuri, wewe unatamani kuitwa jina gani?
Wanichagulie
Kwa kuchagulia hawa au chagua mtu wa kuchagulia hapa hawa nyuma kule kuna mtu maalum unampenda. Kama kuna mtu unampenda, jamani, chagua jina ulopendiwa, unajijua. Nyuma nani?
anaitwa nani?
Nani?
yule binti yule aliyovaa
Kuna binti anavaa nyeupe yule. Haya, yule binti aliyovaa nguo nyeupe wewe bwana. Nyeusi kavaa baibui nyeusi.
Adija huyo, Adija.
Chagua jina huku. Chagua jina, hata huko tusikie tu. Simama alafu sema jina gani unampatia huyo bwana. Anaitwa Abdul. Takbir. Takbir. Yaani maana yake jina ni Abdullah, maana yake ni mja wa Mwenyezi Mungu. Katika utukufu wa hili jina, kila mwanadamu katanguliwa kuitwa na jina hili. Mitume wametanguliwa tu kuitwa majina haya, Abdullah, mja wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tusifupishe tukaanza kumwita Dula sasa, ama sivyo? Maana atakuwa Dulla Makabila. Huyu ni Abdullah. Baba yako anaitwa nani?
Anthony Longo.
Katika Uislamu jina la baba huwa halibadiliki, utaitwa Abdullahi Antony, ama sivyo?
Ndio.
Mama yako Mkristo, baba yako Mkristo. Dhehebu gani ulikuwa? Dhehebu gani katika Kristo? Kuna Roma, ni Mroma kanisa asili kabisa mama hapa Tanzania.
Roman.
Wamtunze wasome ndani ya jina tu.
Haya jamani, kwa furaha tumtunze na kumkaribisha mwenye chochote kile, basi mkabidhi mwenyewe mikononi mwake. Ana wewe shehe kwanza zota mkono. Kina mama sio mkono, sadaka. Mashallah. Mzee wangu amesema mimi naanza. Wewe nyanyuka sasa. Tumtuze ndugu yetu. Jamani kina mama mnaniangusha jamani. Hata 200 100. Haya tunaanza. Tuje tafadhali. Nyanyuka tafadhali 100. Tuzeni si dhambi. Nyanyuka kina baba. Kina mama mnaniangusha. Kina baba vipi huko? Mamangu anakuja mashallah. Chochote kile. Hiyo ni furaha, ni tunu. Leo mnamkaribisha. Naona bwana. Naona bwana. Njoo mamangu anakuja. Huyu mama anakuja. Anatoa sadaka yake. Mungu akujalie mama. Akukuze inshallah. Njoo tafadhali. Njoo. Anakuja, njoo, nyanyuka. Lete kina baba njoni, njoni. Kina baba njoni. Huyu mwanamume mwenzenu. Kina baba njoni. Mumtuze kaingia wewe. Hatumlipi, tunamkaribisha, hongera. Si dhambi. Na hiyo na haki sio jambo dogo hilo. Mungu akujalie mamangu. Unakuja kutoa, akufungulie,